Bwana, sakata la nyota wa klabu ya Simba kiungo huyu Clatous Chota Chama kutajwa kwamba yupo kwenye mgogoro wa kutaka kuondoka kwenye klabu hiyo na kujiunga na mabingwa wa Tanzania Dar es Salaam Young African limeendelea kuchukua sura mpya, huku ukimya mkubwa ukitawala kwa viongozi wa Simba, lakini pia kwa mchezaji mwenyewe ambaye amekuwa akihusishwa toka asubuhi na kujiunga na mabingwa hao wa Tanzania. Lakini taarifa ambayo nataka nikupe saizi ni kuhusiana na posti ya Clatous Chota Chama ya mchana wa leo ambayo ameiweka kwenye Insta story yake, ambayo ni amenukuu vifungu ama amenukuu posti ya aliyewahi kuwa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, ambaye kwenye ukurasa wake wa Twitter jana aliandika, usilipize ubaya kwa ubaya, lakini usiwe mnyonge kudai haki zako. Usilipize ubaya kwa ubaya, lakini usiwe mnyonge kudai haki zako. Chama ameiweka hiyo na akaweka alama ile ya 100% ya kwamba amekubaliana na ujumbe huo na ameuacha hivyo kwenye Insta story yake. Hiyo ndio posti pekee ambayo Chama ameweka hadi sasa, wakati ambapo tetesi mbalimbali zinaendelea. Kwenye peji yake bado hakuna kitu kipya sana ambacho amekiweka hapa, lakini kikubwa ambacho amekifanya Chama kwenye ukurasa wake tangu ameanza kuzungumzwa kwenye hayo ni hiyo posti ambayo ameiweka. Lakini pia nimeona kwenye ukurasa wa mwandishi wa habari wa Wasafi Zungu Mgalilaya, yeye ambaye amekuwa akitoa hizi tabiri na akitoa tetesi za usajili, yeye amewahakikishia mashabiki wa Simba kwamba Chama hana popote pale anapoenda. Kwenye ukurasa wake masaa mawili yaliyopita amesema Chama ni mchezaji halali wa Simba, ogopa matapeli, habari za kwenda Yanga ni story to be ahead. Anasema news, anasema habari za kwenda Yanga ni story za kusadikika. Yani hizo story hakuna. Huyu ni Zungu ambaye kwa siku za hivi karibuni amekuwa maarufu sana kwa posti zake ambazo amekuwa akitoa za utabiri za usajili ambazo zimekuwa zikitimia. Kwa hiyo hii ya Chama, yeye amesema Chama hawezi kwenda popote pale. Sakata linaendelea, tuendelee kufuatilia tufahamu nini hasa ambacho kinajiri kwenye usajili huu ambao unatajwa ni wa Chama kwenda Yanga. Hii ni Msaka Habari TV.